Urusi ni mashine ya vita. Achana na hiyo mashine ya vita. Achana nayo kabisa, hamtoiweza. Si matamshi yangu, ni matamshi ya Donald Trump. Anabainisha kwamba Urusi haiwezekani. Ni huyo huyo Donald Trump ambaye ameshawahi kusema kwamba yeye akichaguliwa tena kuwa rais atamaliza vita kati ya Urusi na Ukraini ndani ya masaa 24. Rais huyo wa zamani wa Marekani amepinga kutoa msaada zaidi kwa Kiev na kuwataka wanachama wa NATO barani Ulaya kuongeza matumizi yao ya ulinzi. Urusi ni mashine ya vita. Ni mashine ambayo imewashinda wavamizi wenye nguvu huko nyuma. Rais wa zamani wa Marekani Donald Trump alisema wakati wa mkutano kwenye ukumbi wa jiji. Ulikuwa ni mwezi wa 8. Alisema hivyo alipokuwa akielezea upinzani wake wa kutumia mabilioni ya dola kwa msaada wa ziada kwa Ukraine. Trump ambaye anatafuta muhula mpya wa urais katika uchaguzi wa mwaka huo aliangazia uwepo wa kijeshi wa Urusi baada ya mwenyeji wa ukumbi wa jiji Laura Ingraham wa Fox News kutaja tamaa ya Kiev kupata pesa zaidi kutoka Marekani. Anasemaje Donald Trump? Anaongeza, anasema hivi: wanasema bila pesa hizo kwa uhakika Ukraine itapoteza vita. Vita ambavyo vitampa nguvu Vladimir Putin na kuhatarisha washirika wetu wa NATO. Ingraham alisema, akimaanisha hoja iliyotolewa na rais wa Marekani Joe Biden kwamba iwapo Vladimir Putin atashinda vita hiyo, basi siku moja atakuja kuivamia NATO, siku moja miaka ya hivi karibuni atakuja kuwashambulia NATO. Trump alikariri madai yake ya awali kwamba kama angekuwa katika ikulu ya White House uhasama haungezuka na kwamba angeweza kumaliza vita hiyo katika masaa 24 tu ikiwa wapiga kura watamrudisha katika ofisi ya Oval. Pia alisema kuwa mataifa ya Ulaya ambayo hisa zake katika mzozo ni mkubwa kuliko Marekani zinapaswa kulipa gharama za kuiunga mkono Kiev. Lazima waanze kulipa, alisema Donald Trump. Tuna habari kati yetu. Hawana habari hiyo, alisema. Unajua kwa nini hawajalipa? Maana hakuna aliyewauliza. Ninajisikia vibaya sana. Kumbuka hili, kwa kweli uko dhidi ya mashine ya vita nchini Urusi. Unapambana na mashine ya vita. Wanachofanya, wamemshinda Hitler, wamemshinda Napoleon, Trump aliongeza. Ni mashine za vita, haziwezekani kabisa. Hakuna wa kumshinda Urusi. Nenda mkamuuliza Hitler kama mnaweza. Nenda mkamshinde Napoleon kama mtaweza. Wale hawawezekani. Upinzani wa chama cha Republican katika bunge la Marekani kutaka msaada zaidi kwa Ukraini unasimama katika njia ya kutenga zaidi ya dola zaidi kwa Kiev chini ya mswada ambao ulipitishwa na Seneti. Utawala wa Biden unadai kuwa kwa kuweka silaha ndani ya Ukraini, Marekani ingezuia makabiliano ya moja kwa moja na Urusi katika siku zijazo. Baada ya kuishinda Kiev, hoja hii inadhaniwa Moscow hakika itashambulia mwanachama wa NATO na kulazimisha Washington kutuma askari wake kwa uokoaji. Uongozi wa Urusi umekana kuwa na nia kama hiyo na unaona mzozo wa Ukraini kama vile unachochewa na uvamizi wa NATO. Hali pekee ambayo wanajeshi wa Urusi wanaweza kutumwa katika nchi mwanachama wa NATO kama vile Poland Ni kama vile ingeshambuliwa kwanza na kambi ya kijeshi inayoongozwa na Marekani, Rais Vladimir Putin alimwambia mtangazaji wa zamani wa Fox News Tucker Carlson katika mahojiano ya hivi karibuni. Alisema Putin, tutaishambulia tu NATO iwapo mwanachama yeyote yule wa NATO ataanza kuishambulia Urusi. Huna haja ya kuwa mchambuzi kuelewa kwamba kujihusisha katika vita vya kimataifa ni kinyume na akili ya kawaida. Vita vya kimataifa vitaleta ubinadamu wote kwenye ukingo wa uharibifu, alielezea Vladimir Putin.